Wafanyabiashara wa kuchomelea eneo la Kigogo jijini Dar es Salaam wamesema biashara wanayoifanya huathiriwa na bei ya kupanda malighafi kutoka viwandani, ambapo husababisha wao kuongeza bei. Wakizungumza na EATV, wafanyabiashara hao wamesema kiuhalisia madirisha huweza kuanzia 150,000 na kuendelea, na mageti yanafikia hadi 700,000 kulingana na maua anayoyataka mteja, lakini kutokana na hali ngumu wateja wamepungua hasa kwa kipindi hiki.
Ukienda dukani bei ya bomba square pipe nchi moja tulikuwa tunanunua kwa shilingi 8,500 ikapanda mpaka 10,000, sasa hivi 13,000 square pipe ya nchi moja. Ukitaka ya zaidi yake unapata kwa shilingi 15,000. Kwa hiyo vitu vinatofautiana kutokana na wale jinsi wanavyonunua viwandani. Viwandani ukipandishiwa na sisi tunapandishiwa. Mara ukikaa mara utasikia imeshuka inapungua shilingi 500 inapungua 1000. Kwa hiyo kila siku vitu huwa vinabadilika badilika, kwamba sisi tunaongea bei kutokana na mtu jinsi kitu anachohitaji.
Unajua mafuta ndio mama wa kila kitu. Naweza nikasema kwamba sisi hapa upandishaji wetu wa bei katika kazi zetu hizi inategemea na yule mteja anayekuja anahitaji matilio ya aina gani. Sawa? Sasa na sisi tukienda huko tukiwa tumepandishiwa yale matilio, basi na sisi inatulazimu kwamba tupandishe. Kwa sababu unaweza kukuta vyuma vimetofautiana hadi bei. Unaona? Sasa inategemea mteja anataka chuma cha aina gani. Kwa hiyo tunapoenda dukani, yule pale dukani nao nadhani kwamba nao watakuwa wamepandisha kwa kutokana na kule ambapo watakuwa wameletewa.